Basi mchana mwingine tena ambao Mungu ameandaa na ametukusanisha tena katika mitambo hizi za PFI TV masafa ya juu. Ni mchana mwingine najisikia kuongelelea kuhusu swala nzima ambayo ni sauti ya kanisa. Sauti ya kanisa. Kanisa ni sehemu katika katiba yetu sisi ya kanisa. Tuna vitu ambavyo Mungu ameheshimu katika ulimwengu ambayo ni serikali, kanisa na ndoa. Tuna vitu ambavyo Mungu anaheshimu katika dunia ambavyo ni kanisa, serikali na ndoa. Hii vitu Mungu anaviheshimu na anavithamini sana kwa sababu vinamwakilisha mbingu katika nchi. Na kitabu ambacho kinaitwa Biblia ndio imekuwa ni kielelezo ama kielelezo cha nguvu ya Mungu au katiba ya Mungu, vile Mungu anahitaji wanadamu tukaweze kuishi. Lakini kanisa tumefika mahali mambo ambayo Mungu amekataa tusiyafanye ndio sisi tunayafanya. Mambo ambayo Mungu alionya akasema ya kwamba mambo kama haya yasifanyike, hayo ndiyo mambo ambayo yanafanyika sasa. Kinamna gani? Tuna vitu ambavyo vinafanyika katika kanisa, na mimi leo nimejisikia niongee nitulie. Ayubu 32 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: nitanena, nitanena, mimi Timo nitanena, iko katika Biblia, ili nipate kutulia. Ayubu anasema nitanena ili nipate kutulia, nitafunua midomo yangu na kujibu. Tumefika mahali ukiongea ukweli unawekewa vikwazo ili mwovu aendelee kutawala. Lakini sisi kizazi chenye tumekuja na tunataka kuhubiri hii injili, kwangu mimi Timo ili nipate kutulia, ili kanisa litulie, ili institute ambayo ni kanisa lirudi katika laini. Sitanyamaza, nitaongea. Sitatulia, nitaongea. Sitanyamaza, sitafumba kinywa, nitafungua kinywa niongee. Mahali penye kanisa tulitoka kwa njia turudi. Sisi ndio tunamwakilisha Mungu. Vitu vya Mungu anaweka ndani mwetu, tunaheshimiwa na mbingu. Nitaongea, nitaongea. Ni nini hiki ambacho nataka kuongea? Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ndio kitu chenye nataka kuongea. Kumbukumbu ya Torati 22 mstari wa 5. Biblia ambayo ni katiba yetu inasema hivi: mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume ama mwanamume. Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume. Si mimi nimeandika, uko na Biblia, fungua ndani. Wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako. Kama hii ni jambo ambalo limeandikwa na Mungu mwenyewe, imekuwaje tunaruhusu watoto wa kike wanaingia na mavazi ya mpasayo mwanaume kanisani? Leo hii imetokea mpaka watu wanajiita wasanii wa nyimbo za Injili, anavaa mpaka anavaa mavazi ya kike na ni mwanaume, anakuja kuperform, tunapiga makofi. Mtu amevaa mavazi ya mpasayo mwanamke, Alafu unajiita mwimbaji wa Injili. Injili gani yenye wewe unasambaza? Nitaongea nipate kutulia. Mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Utaulizana huyu ametokea wapi? Ndio huyo hapa, niko hapa, nimetokea hapa. Niko na hasira leo sana, kwa sababu kama sitasimama kwa pengo, sioni mtu mwingine atasimama kwa pengo kurudisha haya mambo. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 6:19 ya kwamba au hamjui ya kuwa mwili wenu ni Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Kwa nini tunafanya vitu ambavyo ni machukizo mbele ya Mungu kama sisi ni hekalu la Mungu? Neema ilikuja. Nataka nikupe maandiko katika hiyo New Testament yenye inapinga hizi vitu, yenye inakatarana na mambo kama haya. Niko na hasira, niko na hasira takatifu. Na sisi wachungaji, kwa sababu tumewacha njia, tumekimbilia sadaka, tumepotoza hukumu yote ya Mungu. Mkisoma Malaki atawaeleza kitu yenye Mungu atafanya kwa ajili yenu nyinyi makuhani. Naongelelea makuhani. Mambo kama haya lazima yakome ndani ya makanisa. Kama wewe ni kanisa kabisa linayomwabudu Mungu, utawatch hii video. Lakini kwa sababu wewe ni hekalu la shetani, utaikata hata utaifuta. Haina shida. Tunao wachache wenye Mungu anaenda kuwabadilisha ujumbe huu. Tuna watu ambayo Mungu atabadilisha kupitia ujumbe huu. Leo niko na hasira. Kanisa litarudi mahali. Tuna mtumishi mmoja alisema wanakuja visirani. Mimi ndio huyo kisirani. Usingojee mwingine. Tutakapana na nyinyi mpaka mtakaa laini hivi. Mtakaa laini. Hiyo mtakuwa laini. Najua hapa huwezi sema amen. Katika New Testament, Warumi 1 mstari wa 26 hadi 27. Biblia inasema hivi: vivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Watu wazima mmenielewa? Matumizi yakabadilishwa na wanawake. Asili ambayo ingestahili watu watumie, wakabadilisha, wakaanza kutumia asili nyingine. Ndio sababu tumezaa kizazi ambacho ni kipotofu. Watoto hawasikii, watoto hawawezi fikisha miaka 35. Saizi niko 51, niangalie. Mstari wa 27. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke. Mnanielewa? Sitaki kufafanua sana kwa vile watu wote. Wanaume tukakataa matumizi ya kike. Tukafanya nini? Biblia inafafanua ya asili. Wakahakiana tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyompasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotofu wao yaliyo haki yao. Wanaume wakawakiana tamaa. Mtumishi mkubwa kama wewe unatamani mwanaume mwenzako, mnapitisha mpaka kanisani ati iwe sheria wanaume waoane. Wacha nimalizie hapo. Hizi vitu zitakoma, zitakoma. Nitawatumia makombora ya kiroho, mtaona moto, mtaona moto. Nimeamuka, niko Kenya. Na Mungu abariki sana rais wetu. Rais wetu William Ruto, Mungu akubariki sana. Wewe ni taa ya Afrika. Wewe ni taa ya Afrika. Usitiwe uoga. Mtu yeyote asikuhangaishe. Wewe ni taa Afrika. Watatafuta ushauri kwako. Baba, usisikilize yenye wanasema. Focus. Focus. Focus, rais wetu, focus mbele. Usisikilize watu. Mungu wa amani awabariki, awatende mema. Papa Apostle Papa Apostle Timothy, treasure, treasure, hazina ya Mungu. Nikipata nafasi nitaendelea hapo kukemea, nitaendelea hapo kukemea. Tu kazi chache, hauwezi kuja kama umevaa hivyo, hauwezi. Mungu wa amani awatende mema. Bye, hata siombi.